Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Tulikuwa tunagombana sana.
Mm.
Kwa hiyo na I want people to know ni kweli mimi niliwahi kuwa na mahusiano na Alikiba.
Mm. Mm.
Akatae afanye nini?
Mm.
That is the reality.
Mm.
And back then yeye alikuwa amekorofishana na mkewe, I think ndo kipindi kile, na mwenyewe huyo mwanaume alikuwa naye, tukawa like we have like some kind of break, so tuka team up again and Zoazoa was like rising to the top and all that.
Mm.
So ile ku play his music and being there to support him, yeah, akawa anaona kama like yani what is this?
Mm.
Yeah, that was the reason.
Mm.
And then mambo mengine tu haya mengine mengine madogo madogo, and then akaanza ile kuniita majina, he, jamani, nina gari. Lile jina lile sijalipenda, lile jina lilinikera mimi,
Mhm.
Mm.
nikilionaga na kerekwa, lakini baadaye nilimwelewa.
Mm.
Unajua, sometimes he was trying to protect his family. He was trying kuonekana msafi mbele za watu, and nikamsamehe pia.
Oh yeah.
Nilikasirika, unajua nilivyogombana naye niliumwa, nikasirika, nilikuwa na hasira, mimi nikasirika, naumwa, niliumwa, nikawa natapika kabisa mpaka like 5 days ilivyoisha, I was very very okay.
Mm. Mm.
Na nilipenda Alikiba ni mstaarabu somehow. Alifanya public apology, akasema mambo yaacheni, mambo yangu na Diva yaacheni.
Mm.
Hicho nilipenda. I was like, now you're talking like a man, sio mtoto wa kiume, like a real man.
Mm. Mm. Mm.
And from there mi na yeye hatujai kuhook up tena
Oh yeah.
Oh.
kabisa. Yani hata nikimwona hapa, hata kama ana hata nguo, hata siwezi kushtuka cause he's out of my heart.
Mm. Okay.
Yuko nje ya moyo wangu kabisa. Yani I don't feel anything for him, but I respect him as an artist. He's a very good artist, people love him, ana sauti nzuri, lakini ile mabadhati amenishukia ya resi yale, never ever, never, sitaki tena.
Mm. Mm.
Alafu unajua ni mtu ambaye wanawake wanampenda, so ukiwa naye just get yourself ready for heartbreak.
Mm. No.
Yeah man, alafu wanawake sio wanawake wa kawaida, peace yani.
Mm. Mm.
So I was like, oh my God, oh. Yani every day ilikuwa ni hizo mambo like, wewe vipi, wewe, who is this, who is this? And I was like, ah, I'm out.
Mm.
Really?
Okay.
I was the one, I was like, I'm out. I can even show you the messages. I have iCloud, man.
Okay.
Yeah, so I was like, I'm out. Lakini simchukii, I still respect his work ethics.
Mm.
Mhm.
I still respect his career. Lakini vidongo vidongo akitupaga tupaga namuona huyu vipi? People respect you as a legend.
Mm.
You should act like one. You
Mm.
Vidongo gani anakutupia?
don't need, not me, come on. Mimi aje kunitupia tena kidongo.
Mm.
Vidongo gani anakutupia?
Hivyo vidongo anavyotupaga tupaga saa nyingine kwenye mitandao akitaka kurelease a song, I'm like, come on man, you have talent, you have everything, you have a good voice, just drop the music, huh?
Oh yeah.
Mm.
Yeah, just like that.
Okay.
Like which one inakukata?
Yani vijembe, hahitaji hata vijembe tu to trend. He's a trendsetter kwenye muziki, so you should just focus on that.
Oh yeah.
Mara nyingi umekuwa unaongea kwamba wewe ni mtu ambaye huwa hurudi nyuma na mara nyingi huwa unashare hizo kwamba hata baba yako mzazi pia alishakwambia like, Diva, punguza misimamo kwa sababu hii inaweza kupelekea labda ukashindwa kuolewa kwa sababu ya misimamo, na kwa sababu misimamo yako ni ile, ni mtu ambaye hurudi nyuma.
Kabisa. Yeah.
Pengine kuna mtu anaweza kana anajiuliza, pamoja na yote ambayo Diva amekuwa anaongea kwamba ni mtu ambaye ana misimamo, ni mtu ambaye hawezi kurudi nyuma, vimetokea vitu vingi sana hapo katikati, kagombana na huyu, then kaanza kumsupport huyu, kaachana na huyu, anamsupport huyu.
Kabisa.
Ilikuwaje kwa Diamond kuanza kurudi tena nyuma? Kwa sababu ni mtu ambaye ulizingua naye, maybe labda ulikuwa umeshaachana naye na unaendelea kusupport watu wengine. Kitu gani ambacho kilifanya ukarudi nyuma kwake yeye? What ni mtu ambaye una misimamo?
Reality check.
Mm.
Yani hata uwe blind, like man, you can see dude is doing good. Na mimi ni acha msimamo, mimi ni msema ukweli.
Mm.
Kuna siku mtu mmoja aliniambia ukweli wako utaku affect. Mimi mdogo wangu mfano eti nimkute kaiba, naambiwa aliiba hajaiba, nasema kama kaiba nimemwona, nasema kaiba.
Mm.
Siwezi kuongea uongo.
Oh yeah.
Yani niko hivyo.
You don't lie.
I don't lie. Yani mimi nimelelewa na bibi yangu, yani aliniambia kudanganya ni kitu kibaya sana. With Diamonds, we're speaking about number one artist in the nation.
Oh yeah.
Number one artist in East Africa. Ladies and gents, number one artist in Africa. Go to BET Awards page. You know what I'm talking about.
Mm.
So I was like, if kama Diamond kafanya all this, who am I not to do it? Nijaribu vitu mwenyewe. Let me just try. Let me give it. Alini inspire to get outside the box na kufanya vitu vyangu. Labda yajui, lakini nilikuwa namuona, mbona kajaribu Kafanya hivi, let me just do it. So I was just doing it. Nikaanza kumkubali. Mimi nilivyokuwa mbishi, nilikuwa namkubali, lakini nilikuwa nacheza nyimbo zake kimya kimya.
Oh yeah.
Kipindi kile kule nilikuwa nacheza nyimbo zake kimya kimya. Nacheza vizuri mwenzangu.
Oh yeah.
Ikifika eneo la tukio nazima.
Ilikuwa ikuletee shida? Ilikuwa ikuletee shida hiyo?
Ilikuwa inaletea shida kabisa. Oh, they know me better. Mimi nikitaka langu nafanya. Lakini ilifika point nilivyomuona ana support watu vijana wenzie, nikasema this guy man, no no no, let me go back to my root. Because watu wanaweza kasema ajipendekeza. He was my family first before hao wengine wote. So it was from deep down inside my heart. I was like, I'm going back there. Because even at my house, my family, wote wanampenda Diamond.
Oh yeah.
Yeah, my dad, back in the days alivyokuwa rais wa TFF, alipiga naye picha airport.
Oh yeah.
Akaniambia nimepiga naye picha, hata wadogo zangu wanaonyesha, I was like, utajijua shauri yako, tumepiga naye picha. I'm like, haya ndio. Yani sio mimi kwamba eti sababu wewe mimi hapa sipatani na mtu upige naye picha nikununie. Mimi sio mtu wa hivyo. I don't do that. Yeah. So it was just like that. So I think ana deserve. Na hivi hivi I have a new ride. Ah, jamani ana deserve.
Hebu tu switch kwanza kidogo, kwa sababu tumekuwa ni watu wa design hiyo. So tutaswitch, tutakuja huku, tutakuja tutarudi huku tena. Nataka turudi kwenye upande wa maisha ya utangazaji ya Diva.
Kabisa.
Mara nyingi umekuwa unazungumza kupitia page yako ya Instagram kuhusiana na Ruge Mutahaba.
Kabisa.
Kuondoka kwake kulipunguza kitu gani kwenye career yako ya utangazaji, au kitu gani ambacho unahisi mpaka sasa hivi unakikosa kupitia Ruge, ambaye watu wengi wanajua kama ndo mtu ambaye amekutengeneza kuwa Diva huyu ambaye unakusikia sasa hivi?
Aliyenitengeneza kuwa Diva ambaye nasikika sasa hivi ni Joseph Kusaga.
Okay.
Yes, huo ndio ukweli. He was the first person to point out. Wakati mimi naanza kuna watu walisema huyu hawezi kuwa mtangazaji, sauti yake inafaa kuongea chumbani. And the moment nasikika on air, Gardner J. Bash, by the way, ndo alinipeleka on air. Joseph Kusaga believed in me. Akasema, mnajua tumeitafuta replacement ya Amina Chifupa muda mrefu sana. She has a unique voice. She is a star. So aliamini kwangu before anyone hakuamini kwangu. Yeye ndo alini point. And then Boss Ruge was like, unajua nilikuwa siwezi kuamini kama wewe unaweza kutangaza, cause mimi nilikuwa naimba. So akaniambia ulikuwa unaimba sana. Lakini sasa hapo mimi nikawa na two dads. I have Ruge Mutahaba and I have Joseph Kusaga. So it was kujigawa huku, wananifundisha, wananitrain hivi. Kifo chake kilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu. Kama kwa watu walikuwa wanafuatilia, nilikuwa nalia hadi yani napoteza akili.
Do.
Nilikuwa napoteza akili, naona kama movie, kama ndoto. Nilikuwa siwezi kulala, nilikuwa siwezi kuoga.
Oh yeah.
Nilikuwa nimerudi nyumbani kwetu, nalala nyumbani kwetu. Nyumbani kwangu nimefunga, nalala nyumbani kwetu miezi 4 mpaka nilivyo recover ndio nikarudi. Nilikuwa mtu akidondosha hata kikombe au kijiko natetemeka hivi. Ujue it was very bad.
Yeah.
Yani ilini affect. Nilikuwa naona kama movie, sijawahi kuhisi kwenye maisha yangu kama Boss Ruge angefariki. And wherever he is right now, I'm sure he's so proud of me, niko leo Wasafi. Because yeye ni mtu ali preach about creativity and innovation. Unapozungumzia creativity and innovation
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.